Mnafahamu tuko hapa takriban wiki nzima, tupo hapa na wanambeya, lakini pia tulikuwa tupo na kiongozi wetu, mwenyekiti wetu, binti mdogo tu, Malkia wa Nguvu, ambaye atakuja hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza. Yeye alikuwa yuko Mbeya takriban kama wiki mbili hivi, alikuwa yuko na nyinyi hapa kwa ajili ya kuyapanga mambo yote mazuri kuhusiana na Malkia wa Nguvu. Na yeye ni Malkia wa Nguvu, Bibi Lilian Masuka. Karibu sana DJ Masuka, naomba mlete Lili, Malkia wa Nguvu. Jamani, mumpigie makofi na vigeregere. Malkia wa Nguvu na yeye mdogo mdogo tu, lakini ndio mwenyekiti wa jambo hili. Asante Peru. Jamani, kama nilivyowaambia ni Malkia wa Nguvu mdogo mdogo kama unavyomuona, lakini mambo makubwa. Yeye ndio mwenyekiti wa Malkia wa Nguvu, tuseme Tanzania kote ambako tunazunguka. Kwa hiyo usimchukulie poa. Mwenyekiti, karibu.
Asante Gea. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Clouds Media Group, ninayo furaha kuwakaribisha wote na kuwashukuru wote, viongozi wote kutoka katika sekta mbalimbali mliojumuika nasi usiku wa leo katika kuwasherehekea wanawake ambao wamefanya vizuri sana nyanda za juu kusini. Pili, naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wetu wa maendeleo ya biashara, Madam Sheba Kusaga. Makofi tafadhali. Before going further, naomba nichukue nafasi hii kuongea kidogo kuhusu Malkia wa Nguvu. Kwa miaka 9 sasa, sisi kama Clouds Media Group tumekuwa tukitoa tuzo kwa wanawake ambao wamekuwa wakionyesha bidii kubwa sana katika sekta mbalimbali, ikiwemo kilimo, biashara, ustawi na jinsia, lakini pia tumeweza kutoa tuzo katika sekta za madini, tourism and so much more. Tuzo hizi zilikuwa zinaangalia wanawake ambao wameonyesha efforts za extra. Nyanda ambao tumeweza kufika, tuliweza kuwatambua. Na in short, for 2024 tuliweza kuzunguka kanda 7 tofauti hapa Tanzania, ambapo tulianzia na Dar es Salaam, tukaenda kanda ya Ziwa, Mwanza na Shinyanga. From there tukaenda kanda ya kaskazini, tukapita Kilimanjaro na Arusha. From there tukaenda kanda ya kati, nikimaanisha Dodoma na Morogoro. Tukaja hapa nyanda za juu kusini mwaka jana, mkatupokea kwa kishindo tena kikubwa sana. Ndio maana 2025 tumerudi tena. Baada ya hapo tukaenda kusini, Lindi na Mtwara, tukamalizia Zanzibar. Kama Clouds Media Group tumeamua personal effort kubadilisha mindset za wanawake. For last year tulikuwa na kauli mbiu ambayo inasema weka tuweke, ambapo tuliwahimiza wanawake waweze ku invest in themselves au kuwekeza juu yao ili society nayo iweze kuwekeza kwao. And for this year, baada ya kuona matokeo tuliyoyapata mwaka jana, tuliweza kugusa zaidi ya watu 30 kupitia social media pages, ambapo waliweza kuona wanawake wakipata mafunzo mbalimbali kama Maarifa na Tuyajenge, ambapo kwenye training hizi za Maarifa na Tuyajenge tuliweza kuwapa wanawake maarifa mbalimbali likija swala zima la elimu ya fedha, digital marketing. As you guys all know, sasa hivi tunaishi katika dunia ya kidijitali. Then tuliwapa elimu ya biashara, ujasiriamali na afya zao kwa ujumla. From there tukaja kwa mwaka huu tukawaambia sasa ni wakati mwafaka wa Malkia wa Nguvu wote kwenda duniani. Mbadilishe mindset. Mindset hizo zinaanza pale ulipo, anza kuwaza kwa ukubwa zaidi. Na for 2025 tulilaunch rasmi Dar es Salaam, tukatoka hapo tukaenda kanda ya Ziwa, tukimaanisha Mwanza, ambapo tulilaunch na kuaward wengine ambao walifanya vizuri sana. And right now tuko hapa nyanda za juu kusini. Na mniruhusu niwapatie historia yetu fupi.
Tulianza activation zetu rasmi tarehe 26 mwezi wa 5 ambapo tulifanya street activation. Street activation tunamaanisha kwamba tunatumia platform zetu, vipindi vyetu mbalimbali tulivyonavyo kama Clouds Media Group vikiongozwa na Leo Tena, Mgundini, Ngaringari pamoja na Dampo, tukizunguka kwenye mitaa mbalimbali kama vile tulifika Mwanjelwa, tukafika Uyole, tulifika Mbalizi pamoja na Kabwe, ambapo tuliongea na wale wanawake ambao wanapatikana katika hali ya chini kabisa na kuwapa suluhisho mbalimbali ikija swala zima la biashara, ujasiriamali na vingine vingi. Lakini pia tulipata nafasi ya kucheza nao michezo mbalimbali ili ku ease their mind. Na from there, jana au tarehe 30 tuliweza kuwa train vijana wanaotoka vyuo mbalimbali kama vile Center Grey, Mzumbe, ambao tuliwa train nao pia kuanza kuwafundisha kuhusu kesho yako. Tulijifunza kwamba kesho yako uanze kuijenga kesho, lakini iwe mwanafunzi, iwe mama mjasiriamali, kesho yako unaanza kuijenga kwa kuwa na discipline mbalimbali likija suala zima la biashara unaofanya, masomo unaoyafanya, mikopo mnaoichukua, kwa sababu tumekutana na kesi nyingi, wanawake wengi wakitaka elimu juu, mikopo mbalimbali. And finally today we are here tarehe 31 mwezi wa 5 ambapo sisi kama Clouds Media Group kupitia jukwaa la Malkia wa Nguvu tumeweza kuwakusanya wanawake na wananchi wote wa nyanda za juu kusini zaidi ya 1000 tukienda kuwasherekea Malkia wa Nguvu ambao wanafanya shughuli mbalimbali na tofauti kabisa, ambapo Malkia wa Nguvu hawa tunaona wanaendelea kuongeza ajira mbalimbali, wanaendelea kugusa jamii zao in one way another, lakini pia wanaendelea ku create better role models kwa vipepeo wetu wanaendelea kukua. Kama umekuwa ukinifuatilia, nimekuambia for 2025 sisi kama Clouds Media Group tunasema twende duniani. Malkia wa Nguvu 2025 ina furaha kujumlisha au kutambulisha pila yetu moja mpya ambayo tumekuwa tukiongelea kwa udogo, na nitumie nafasi hii leo kuitambulisha rasmi mbele ya maelfu ya wakazi wa nyanda za juu kusini, nikiwaambia kwamba sisi kama Clouds Media Group tunaenda kuwapeleka wanawake 100 duniani kwa vitendo. Wewe mwanamke ambaye ni mfanyabiashara, ubadilishe biashara yako, jinsi gani unavyofanya packaging zako, jinsi gani unafanya branding zako. Unapenda masuala ya viwanda, unataka kwenda kujifunza wenzetu wanafanyaje likija swala la viwanda, huu ndio wakati wako. Unafanya sekta yoyote ile, iwe ni swala la hospitali, stationery and so much more, lakini lengo lako ni ya kuhakikisha kwa mwaka 2025 hauishi kabla hujajifunza wenzetu huko China wanaofanikiwa sana na wanaofanikiwa zaidi wanafanyaje. Basi hakikisha unajiunga nasi kwenye safari yetu ya kwenda duniani nchini China na wanawake 100.